Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Je, tatizo ni nini? Tatizo ni kuwa zamani ilikuwa wazazi wanawapatia watoto malezi na tarbia, lakini siku hizi malezi na tarbia watoto wanapata kupitia mitandao. Ndio maana hata mtu akisoma vipi, kusoma kwake hakumsaidii kuweza kuwa na tabia nzuri katika jamii. Zamani mtu ilikuwa anasoma ili azidi kunawirisha na kukuza utu wake. Siku hizi mtu yuwasoma ili wepesi kutafuta pesa. Utu umepotea, pesa imetangulizwa. Ndio imefikia wakati hata ukitaka kumuona mfano daktari kumueleza shida yako, kabla haja kutatulia shida kupata nafasi ya kumuona lazima ulipie hiyo nafasi. Huenda ikawa wana sababu za kimsingi, lakini utu wetu umedorora kwa sababu hata wanaosoma hawasomi isipokuwa kwa sababu ya kupata pesa. Na wengi wamekuwa na muda wa kutosheleza na mitandao kushinda kuwa na muda na familia. Na mitandao haikuletwa kwa malengo itufaidishe, imeletwa kwa malengo itufisidishe. Pamoja na kuwa ndani yake kuna kheri na shari, lakini kheri yake ni chache kushinda shari yake. Na wanaopata kheri ya mitandao ni wale waliorehemiwa na Allah, pamoja na kuwa wengi wetu wameharibikiwa na mitandao. Kuna mzazi mmoja anaelezea, asema nimesafiri karibia miaka 5 nawasiliana na watoto wangu kupitia mitandao. Siku niliporudi nyumbani na nimewambia narudi, nilitamani nitapokewa kwa shangwe na furaha, lakini nimeingia nyumbani hakuna yoyote anayekuja kunipokea. Najaribu kuita, hakuna anaitika. Na si kwa kuwa watoto hawako, wako, na si kwa kuwa hawanisikii, wanisikia, lakini kilichofanya waniitikie na waje kunisikiliza ni pindi tu nilipozima wifi. Alipoenda akaweka wifi off, wale watoto wasema kuna nini, stima imepotea, mbona wifi haionekani, nini na nini? Ndo wanatoka wanakutana na baba yao. Lakini kabla hapo wao wanashughulikia na wanapeana muda wao kwa mitandao. Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Qur'an kuongelea hawa maadui zetu, na pale watu watakuwa wameingizwa motoni kwa maovu yao, watawaambia wale ambao kwamba wamewapoteza, waambie bal makru llaili wan nahari idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada, bali nyinyi ilikuwa mkitufanyia vitimbi usiku na mchana pindi mlipokuwa mkituamrisha sisi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na kumkufuru na kumwekea nidda mshirika. Na hii mitandao wallahi iko na athari kubwa sana kwa kuharibu jamii, kwa sababu leo tabia zinaibua kwa mtandao. Utampata mtu amevaa suruale, hujui ni suruale. Zamani ilikuwa kijana akivaa suruale iliyopasuka yaonekana amechizi, lakini leo mtu akivaa suruali iliyopasuka yaonekana amechanuka, kumbe amechanika, hajachanuka. Tuko wakati ambao kwamba asbaha almarufu munkara walmunkaru maarufa, imekuwa maovu Ndo watu wanajigamba nao na kujifakhirisha nayo, na mazuri ndo yamehesabika kama maovu, watu wanatengana nao na wanaona aibu kufanya yaliyokuwa mazuri. Pamoja na madhara mengi ya mtandao, lakini dhara kubwa moja ni kuwa kuna watu wako makaburini, lakini vitabu vyao vya madhambi viko wazi, bado wanaandikiwa. Napendelea kwanza niwatoleeni kisa hichi wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, alafu kuna kitu kimoja kikubwa nataka kusambit katika hichi kisa. Tupime na wakati wetu vile tumeangamia na kuharibiwa na mitandao. Ha huwa banu Israila kama fi kitabi at-Tawabin libn Qudama yalhaqu bihim qahtun ala ahdi Musa alayhi salam. Hawa banu Israil kama katika kitabu cha At-Tawabin Ibn Qudama wanapatwa na ukame wakati wa zama za Musa alayhi salam. Fajtama'u ila Musa wa qalu ya nabiy Allah ud'u lana rabbaka an yasqiyana al-ghaytha. Wakakusanyika kwa Musa alayhi salatu wassalam na kumwambia, ewe nabii wa Allah, tuombee Mungu, Allah tuletee mvua kwa ukame mzito tuliokuwa nao. Faqama ma'ahum wa kharaja ila as-sahra'i liyastasqu wa hum 70,000 au yazidun. Akatoka na wao akaenda na wao hadi jangwani, ardhi ambayo kwamba ni desert, ili waombe mvua, hali ya kuwa watu hao wako pamoja na Musa ni watu 70,000 au zaidi kiasi. Faqala Musa, Musa akasema, ilaha nasqina ghaithak wanshur alaina rahmatak warhamna bil atfali ar-rudda'i wal bahaimi ar-rutta'i wash-shuyukhi ar-rukka'i. E Mola wetu, tuteremshie mvua na ieneze rehma yako juu yetu sisi, na warehemu watoto wanaonyonya na wanyama wanaokula mazao na nyasi, na wazee wanaotarakai na kuswali. Famazdadati samau illa taqashua, haikuzidi mbingu isipokuwa kuonesha kukauka, wala hakuna matarajio ya mvua kuja. Dhahaba sahabu alladhi fi samaa, mawingu ambayo kwamba yalikuwa yakusanyike tuone mvua yaja, yakazidi kutengana na kutawanyika. Wamazdadati shamsu illa hararatan, na haikuzidi jua isipokuwa limezidi kuwa kali, kuonesha mvua haiji. Faqala ya rabbi istasqainaka walam tasqina, Musa anasema ewe Mola wangu, tumekuomba mvua na haujatuletea. Qala ya Musa, anajibu Allah anamwambia, ewe Musa, inna fikum abdan yubarizuni bilmasiyati mundhu 40 ama, katika nyinyi watu 70,000 ama zaidi, kuna mja wangu mmoja anapambana na kuniasi mimi kutokea miaka 40 hadi sasa ananiasi. Watu 40,000, mtu mmoja ana miaka 40 anamwasi Allah tabaraka wa taala. Famurhu an yakhruja min baini adhhurikum fabishumi dhanbihi muni'tumul qatra minas samai, muamrisheni huyu mtu mmoja atoke kati yenu, kupitia uovu wa madhambi yake ndo mmenyimwa mvua kuteremka kutoka mbinguni. Subhanallah, mtu mmoja aliyefanya madhambi amepelekea janga lote liwapate watu zaidi ya 70,000. Mmoja. Je, wakati wetu sasa ni watu wangapi wako katika madhambi?
Akaendelea kusema, ya rabbi abdun dhaifun wa sauti dhaifun aina yablughu wa hum 70,000 au yazidun. Ewe Mola wangu, mimi mja wako ni dhaifu na sauti yangu ni dhaifu na hakuna microphone wala speaker. Nitasemaje mtu fulani anayemwasi Allah miaka 40 mpaka sasa atoke, kwa sababu yeye ndo amekuwa nuksi ya sisi kunyimwa mvua kutoka mbinguni. Allah tabaraka wa taala, fa auha Allahu ilayhi subhanahu wa bihamdi minka nidau wa alaina albalagh. Allah akamletea wahi akaambia, ni juu yako wewe useme na sisi tutafikisha sauti yako iwafikie kila mmoja, kama vile Allah ameifikisha sauti ya Nabii Allah Ibrahim ikamfikia kila mmoja na akaenda haji, yako pia itawafikia. Waadhin linnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Toa ilani, nasema kuambia watu waje kuhiji, watakuja kwa miguu na wengine watakuja na ngamia. Ngamia wa mwendo mrefu wa kusafiria nao anaitwa dhamir. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin hamik, na juu ya kila ngamia watu watakuja kutoka sehemu za mbali mbali. Sasa wewe Musa sema na sisi tutafikisha. Faqama yunadi fi 70,000 faqama yunadi fihim qailan ya ayuha al-abdu al-asi ya ayuha al-abdu al-asi alladhi baraza Allah bil-ma'siya 40 ama ukhruj min bayni adhhurina fabishu'mi dhanbika muni'na al-qatara min as-samaa. Ewe mja uliokuwa ukimwasi Allah miaka 40, toka usiwe pamoja na sisi, kwa sababu ya uovu wa madhambi yako tumenyimwa mvua kutoka mbinguni. Mtu mmoja tu huyu amesababisha watu zaidi ya 50,000 wanyimwe mvua kutoka mbinguni. Sisi tujiulize ni watu wangapi? Nilipokuwa nikielezwa historia ya Siu, naambiwa Siu zamani ilikuwa maji yake matamu sana, lakini saa hii waweza kunywa kweli? Ha? Tangu nije hapa mimi ni alhamdulillah, waliotuleta wametukirimu mpaka pia maji wametununulia mineral water. Kutawadha nao tu ni tau. Kitu gani imefanya hao maji yasiyo matamu? Ni yenyewe tu ama kuna kitu kimesababisha? Mtajaza wenyewe inshallah. Sasa Nabii Allah Musa anasema toka, wewe ndio umesababisha sisi tunyimwe mvua kutoka mbinguni. Fayuhi Allahu ila Musa anna hadha al-abd talafa anna hadha al-abd nadhara yaminan wa shimala la'allahu yakhruju ghayrahu fa'alima annahu al-maqsudu bidhalik. Huyu mja aliangalia kulia na kishoto, mbele na nyuma, akijua labda kuna mwingine huyo mwasi Allah atatoka. Hakuona yoyote aliyotoka, akajua mkusudiwa wa haya maneno ni mimi. Nikiendelea kubaki mvua itanyesha, tutaangamia sote. Nikitoka aibu, watu itakuwa nimefedheheka mimi. Subhanallah. Zama za Firaun alayhi la'natullah, huyu amemwasi Allah miaka 40, lakini ilikuwa yuona dhiki sana kudhihirika mbele ya umma kwamba yomwasi Allah tabaraka wa taala. Ingawaje sasa tuko katika maendeleo, ukimwasi Allah tabaraka wa taala wajivunia ukipata views nyingi. Video yangu bwana ishafika watu 500,000 wameiona. Yani mtu apata furaha, imeonekana na watu wengi. Hawa wanamwasi Allah, lakini wanaona dhiki wasije wakafedheshwa na Allah. Allah watu wakaona maovu yao. Lakini sasa hii tuko wakati ambao kwamba tunafurahika kila wakati watu wanapoona maovu yetu.
Angalieni watoto wa kike katika TikTok. Mnajua kwa nini wao wanadhihirisha maumbile yao na michezo ya ajabu ajabu katika TikTok? Kwa sababu wakipata views nyingi wanapata pesa. Kwa hiyo bora tupate pesa hata kama tunangojewa na adhabu. Bora tupate pesa hata kama tunarundika madhambi. Mwenyewe Allah anajua tuko na dharura ya hizo ngwenje. Ela mwanzo, man kana yuridu alajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yoyote ambayo kwamba yataka kizuri cha haraka tutampatia, lakini mwisho anangojewa na moto wa Allah tabaraka wa taala. Faalima annahu almaqsudu faqala fi nafsi in kharajtu iftadahtu ala ru'usi bani israila wa in baqitu halaktu wa halaku jami'an bilqahti waljadbi. Akasema nikitoka nitafedheheka kwa Banu Israili wote hawa zaidi ya 70,000, na nikibaki nitaangamia na wote wataangamia. Famadha kana minhu ma kana minhu illa an adkhala ra'sahu fi thiyabihi wa qala ya rabbi asaituka 40 aman wa amhaltani wal yawmu qad aqbaltu ilayka ta'ian taiban nadiman faqbalni wasturni baina alkhalaiqi haula ya akramal akramin. Akajua hakuna njia ya kufanya isipokuwa kuinamisha kichwa chake na kunyenyekea kwa Mola wake. Ewe Mola wangu, nimekuasi miaka 40 ukanipatia muda hukuniangamiza, na kuomba saa hii kwa rehema zako ni rehemu na unistiri na ukubali tauba yangu uweze kunisamehe. Falam yastatimma alkalamu hatta alat as-sama'u sahabatun bayda'un faamtara kaafwahi alqirab. Hakumaliza maneno yake mpaka mbingu zimeshikana, mawingu yale, mvua ikateremka kama maji yanavyomwaika kutoka katika kirobo. Faqala Musa lirabbihi subhanahu wa ta'ala, qala kalimullahi lirabbihi ya rabbi sakaitana walam yakhruj min baini adhhurina ahad. Musa anamwambia Allah, umetuteremshia mvua na hakuna yoyote aliyotoka. Wamesema mpaka atoke huyo ndo mvua ije. Sasa mbona mvua imenyesha na hakuna aliyotoka? Faqala ya Musa asqaitukum billadhi mana'tukum bihi. Ewe Musa, nimewateremshia mvua kwa sababu ya yule alionisababisha nisiwateremshie mvua. Binafsi alabdi alladhi mana'tukum bihi asqaitukum bihi, kwa mja yule ambao kwamba nilikataa mvua isiyoteremkie, huyo ndo amesababisha mvua niwateremshie. Ya Rabbi, Musa anamwambia Allah, e Mola wangu, arini hadha alabda at-ta'i'a at-taiba naiba nadima, e Mola wangu, nioneshe huyu mja wako aliyetubia, mtiifu na mwenye kujutia maovu yake. Allah anamjibu, ya Musa, lam akun liufdhihahu wa huwa ya'sini afa afdhihuhu wa huwa yuti'uni, sikuwa mimi mwenye kumfedhehesha wakati ananiasi, je, nitakuwa mwenye kumfedhehesha wakati ananitii? La ilaha illa Allah, ma a'dhama Allah, ma ahlama Allah, huwa alqa'il walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Allah tabaraka wa taala ni mpole sana, ni mkarimu sana, ni mrahimu sana. Kitu kikubwa na kikuu kabisa ni kuwa mja huyu aliyokuwa kimaasi Allah aliona fedheha nzito sana kudhihirika kwa Banu Israil kwamba yeye ndo alikuwa kimaasi Allah. Lakini leo kupitia mitandao Watu wanaweka fedheha zote na maovu yote, wanaona ni kawaida wala halina tatizo. Na mtu ukimkanya anakwambia usiniingilie maisha yangu. Wengine wanakwambia lakum dinukum waliya din, wengine wanakwambia la ikraha fi din. Kila mmoja anakwambia yake. Subhana malikil quddus. Ni lazima sote tuelekezane, sote tukatazane. Mfano wa maisha yetu tunaoishi duniani ni mfano wa meli iliyokuwa na tabaka tatu. Kuna wale wako chini, kuna wale wako katikati, kuna wale wako juu. Wale wako katikati na wale waliokuwa juu wakiwaona wale waliokuwa chini wanatoboa meli ile, wakasema haituhusu, wataangamia wa chini ama wataangamia wote. Sasa ni lazima sisi wale wanaofanya maovu tuwanasihi na maneno haya yawafikie, wajue ya kuwa ndio wao wako chini, sisi tuko juu. Lakini wanapotoboa pale, mwanzo wataangamia wao na sisi pia tutaangamia. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ambao kwamba haitawapata wale waliofanya maasi ya peke yake, bali kila mmoja itampata maadamu hatutakuwa wenye kukatazana na kuelekezana. Sasa hii mitandao imeletwa kwa malengo ya kupoteza waja. Leo utamuona shetani mwenyewe pamoja na uovu wake hana nywele za green, lakini leo vijana utapata ametia dawa nywele, au wanawake nywele, shangaa mtu yuko na nywele za rangi ya green, kisa ameona nini kwa mtandao. Wengine wamenyoa ajabu ajabu, kisa amemwona Baba Tov au amemwona Cristiano Ronaldo amenyoa namna hiyo, atanyoa. Wengine wamemwona Diamond yuacheza ikiwa amevaa suruali imepasuka na yeye ni swaga, mbona umevaa hivi? Hii design ya Diamond bwana, hivi ndo. Sasa hawa kweli ndo sisi tunafaa tuwaige? Sisi tunaona na tunawaiga wao, sisi ndo twafaa tufuatwe, lakini saa hii sisi twawafuata wao. Sisi ndo twafaa tuigwe, lakini sisi saa hii twawaiga wao. Latattabi'anna sanana man kana qablakum, mutafuata mwendeko na barabara za wale waliokuwa kabla yenu. Walau dakhalu fi hujri dhabbin la dakhaltumuh, na wakiingia katika shimo la burkenge na nyinyi pia mtafanyaje? Mtaingia. Ndio kupitia mitandao hiyo hiyo leo hao Waislamu, mitandao hii hii leo watu wanaongelea mambo ya LGBTQ na Waislamu wanapeana nguvu. Watu wanaongelea mambo ya ushoga na msago, Waislamu wanapeana nguvu. Na wengi wanaokuja kupigia debe jambo hilo na kusema tunataka haki zetu ni Waislamu. Hiyo yote ni athari ya nini? Ya mtandao. Mpaka ipate nguvu mambo ya liwat na mambo ya msago na mambo yote ya uzinifu, yote hayo yamepatikana kwa mtandao. Yusuf alayhi salatu wassalam ni kuwa waghallaqat al-abwab wa qalat, milango ilipofungwa akasema nimejiandaa kwa ajili yako. Leo hayuko huyu ambao kwamba wafunga milango aseme nimejiandaa kwa ajili yako, iko hii mtandao hii. Ukiketi peke yako mwenyewe chumbani wa browse tu kidogo, nyinyi mko na neema, network huku ni tabu kupatikana, mnaweza sema tumesalimika na hiyo majanga. Lakini wewe mwenyewe ukiketi wa browse tu alafu wapata vile ambavyo kwa vishaandaliwa, hey talak, tumekuandalia wewe, shughuli zote zinamalizika hapo hapo. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atusamehe makosa mengi tuliyoyafanya na atufanyie wepesi kufanya yale ambayo kwamba yanamridhisha yeye, na atudumishe katika yale ambayo kwamba yanafaa na anayapenda yeye, na atufanyie wepesi kutubia na kuacha yote yanayomghadhibisha yeye. Na wale ambao kwamba wamepotea, tunakuomba kwa rehema zako ewe Mola wetu waongoze katika barabara inayokufurahisha wewe, na sisi tudumishe katika haki hii na tufishe juu ya haki hii. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an.
Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.